Ukiamshwa na mtu na ukose muona, mara moja unajaji, unasema aje? Shindwe shetani, shindwe. Ndio kama zako mwambie huyu jamaa hakusema shindwe. Leo hii tu hata ukiwa kwa nyumba yako mtu aite sauti yako mara moja unajua hiyo ni shetani peke yako. Ni ukweli? Ni ukweli wapendwa? Ni ukweli ama ni uongo? Mtu akikugusagusa uamke ukose kumuona, mara moja utajua ni shetani. Sasa next year kwa jina la Yesu, Mungu akufungue macho. Mungu akufungue macho. Kiguswaguswa unainuka, unaona ni nani, anasema yes Lord. Amen. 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 Waizi wanaweza kuja kuiba kwako na wakuje kwa njia ya aste aste, pole pole, kwa mkanyago usiosikika, na Mungu akuamsha mapema na akuweke nje na akuweke kwa mlango. Wakifika hivi unawamulika, pap, wanabaki wakijiulizana, ni nani amemwambia tulikuwa tunakuja? Ni nani alimwambia tulikuwa tunakuja? Watu wa Mungu hawapati kupatwa kwa ghafla. Mwaka ujao nakataa kupatwa kwa ghafla. Yeye ni Alfa Omega. Yeye ni jana, leo, kesho na milele. Hiyo inamaanisha kwamba anajua jana na anajua mipango yote inapangwa na wanadamu. Sasa hakuna mtu anapaswa kunipata ghafla. Sijui kama naongea Biblia. Inamaanisha hakuna mtu anapaswa kunipata ghafla. Hata wewe upasi kuja kunisurprise. Haipasi kuwa surprise. Surprise, surprise. Mungu aliniambia leo unaniletea zawadi. Sio si surprise, nilikuwa najua. Mungu aliniambia utaniletea leo. That's powerful. Hallelujah. Hallelujah. Unalala usiku unaambiwa fulani atakuja. Mchana rafiki yako anakuja ghafla. Anamwambia leo nilikuwa nataka kupatia surprise. Anamwambia no, no, no. Watu wa Mungu hawapatwi na surprise. Aliniambia jana utakuja. Ndio unaona nimeandaa chakula kwa sababu nilikuwa najua utakuja. Amen. Amen. Hii mambo ya kukasirika. Mbona Mungu nipigia simu mkaniambia? Wewe unategemea wanadamu kila kitu. Tuanzeni kumtegemea Mungu atuambie. Tuanzeni kutegemea Mungu atuambie. Atuambie. Nataka mwaka ujao upigie mama yako simu. Mwambie mama, ninakuombea uponyaji. Mwambie nini mbaya? Si wewe ni mgonjwa. Nani amekuambia? Mimi nataka mwaka ujao hii njaa ikuwe mingi. Nani amekuambia? Nataka ikuwe mingi. Nani? Nani amekuambia? Na wewe utawajibu waambie Mungu aliniambia. Mungu aliniambia. Na ameniambia usiende hospitali, ameniambia nikuombee. So ninakuombea hiyo tumbo pone kwa jina la Yesu. Mwaka ujao tunataka watu kwa kazi yako na pahali popote huko washangae wakisema ni nani alikuambia. Utaniruhusu niruke, maana sitaweza kuenda vile nilikuwa nataka enda, nitakaa hapa. Nitakawia hapa. Turuke twende mstari wa 6 ili nimalize. Kwa sababu ya hayo ambayo aliambiwa na malaika na hayo yote mengi, akamjibu malaika akamwambia, akanijibu akaniambia akisema, hii ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli. Je, kila mtu hapa anajua na anaamini ya kwamba Mungu ako na neno kwa ajili yake? Wangapi wanaamini hiyo? Sasa kuna wakati neno ambalo Mungu ako nao kwa ajili yako atalitumia ikuletee. Lakini pia tunafaa tutegemee Mungu wakati mwingine atalileta mwenyewe. Wakati mwingine atatuma malaika. Anaweza tuma watu nini, na wakati mwingine atatuma ufalme wake. Atatuma malaika akuletee. Anasema malaika akajibu akaniambia, hili ndilo neno la Bwana juu yako Zerubabeli. Wapendwa, hiyo ni habari njema. Neno lije na uambiwe hili ndilo neno lako. Wapendwa, hiyo ni baraka tena sana. Na ninaomba mambo kama haya yatimie mwaka ujao kwa maisha yako. Kuanzia leo yaanze kutimia. Usikie sauti ikisema ni ujumbe wako nimeleta. Ni neno la Mungu nimetumwa nilete kwa ajili yako. Nataka hizi mwaka ujao. Inawezekana kwa jina la Yesu. Inawezekana kwa jina la Yesu. Na akaanza kumwambia na kusema, si kwa uwezo, sio kwa nini? Si kwa uwezo wa kibinadamu, wala si kwa nguvu za kibinadamu, bali ni kwa Roho ya Mungu, asema Bwana wa majeshi.
Sasa nikurudishe nyuma, mambo ambayo yamemtendekea huyu mtu, tujibu na hilo swali. Tumeona mambo ambayo yamemtendekea. Siku ya pili malaika ya Bwana akafanya nini? Akanitokezea, akaniamsha, akanijibu, akaniambia, akaongea mambo mengi. Sasa malaika anamwambia, mimi nasema hivi, hayo yote ambayo yalikutendekea hayakutendeka kwa uwezo wako wala kwa nguvu za kibinadamu, yalitendeka kwa Roho Mtakatifu. Sikiliza, mambo mengi ambayo yalitendeka mwaka huu hayakutendeka kwa uwezo wetu na hayakutendeka kwa nguvu zetu. Malaika anampatia lesson huyu jamaa na kumwambia kwamba ni vizuri kutambua nguvu za Mungu na ni vizuri kutambua mengine hayatendeki kwa uwezo wako, mengine hayatendeki kwa nguvu zako. Tunapoongea kuhusu uwezo, tunaongea kuhusu vitu vingi sana. Pesa hupatia mwanadamu uwezo. Ni kweli? Ni kweli? Kwa hivyo pesa ni uwezo. Nikiwa na pesa niko na uwezo ya kununua soda. Niko na uwezo ya kujenga. Namba 2, elimu ni uwezo. Nikiwa na elimu niko na uwezo ya kusoma. Kila mtu kulingana na kenye alisomea ako na hiyo uwezo. Wale mnafanya biashara, ufanyaji wa biashara ni uwezo ambao uko nayo. Kila mtu hapa ile kazi unafanya ni uwezo uko nayo. Sasa akaambiwa sio kwa uwezo. Kwa kifupi, si kwa sababu ya pesa, si kwa sababu ya masomo, si kwa sababu ya kujua zaidi, si kwa sababu ya experience. Anaambiwa si kwa sababu ya hiyo. Na nimesimama hapa kusema tunapomalizia mwaka, yale ambayo yamekutendekea si kwa sababu ya uwezo ambao uko nayo, na si kwa sababu uwezo wako ni mbaya. Uko na uwezo mzuri, lakini Mungu hakutegemea uwezo wako ili iweze kufanyika, mbali ni kwa Roho Mtakatifu. Ili kanisa mwaka mzima Mungu hakutegemea ujuzi, uwezo wa ujuzi wangu, uwezo wa experience yangu, uwezo wa uzuri wangu, ili kanisa ikaenda vizuri. La hasha, Mungu hategemei hiyo. Hapa naenda huko kuongea kusema najua sisi tuko na pastor mzuri, hatu huyu pastor. Hapana bwana, hiyo yote haiwezi simamisha kanisa. Sio kwa hiyo. Bwana asifiwe. Naongea na wewe, wewe unasema ni kwa nini? Wewe unasema ni juu ya nini ndio maana umefika mahali umefika? Kwa nini biashara yako imesimama? Ni kwa nini? Kwa nini ndoa yako inaendelea? Ni kwa nini? Kwa nini umeshinda? Ni kwa nini? Kwa nini mambo yamekutendekea? Ni kwa ajili ya nini? Mungu anataka leo tuelewe ni kwa Roho wake. Mungu anataka tuelewe leo ni kwa Roho yake. Anasema sio kwa uwezo wala si kwa nguvu, kumaanisha kwamba Mungu pia anajua mwanadamu ako na uwezo na ako na nguvu, lakini Mungu anasema si kutumia nguvu hizo na si kutumia hiyo uwezo, bali ni kwa Roho ya Mungu, bali ni kwa Roho wa Mungu, asema Bwana wa majeshi. Nani wewe e mfalme? Anasema nani wewe e mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli, utakuwa nchi tambarare. Tumemalizana na kenye kimetendeka, sasa tunaongea kuhusu kenye kinataka kutendeka. Nipate vizuri hapa. Ameambiwa haya ambayo yametendeka, ameambiwa ni kwa ajili ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Na tena anamaliziwa, anaambiwa hata mlima ulio mbele yako haitaondoka kwa uwezo wako na haitaondoka kwa nguvu zako, haitakuwa tambarare kwa nguvu zako na kwa uwezo wako, mbali itaondoka na itakuwa tambarare kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na leo nasimama kusema mahali umetoka unamaliza mwaka ni kwa Roho Mtakatifu, na kila milima iliyoko mbele yako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu itaondoka, itaondoka. Mlima wa school Tusome Waefeso tumalize. Waefeso 2 anatuambia ni kwa nini, ili tusije tukafanya nini. Waefeso 2 pale 8 nasema, kwa maana nafsi zenu si kipawa, kwa maana nafsi zenu ni kipawa cha Mungu. 9, wala si kwa matendo. Waefeso 2:9 sasa, wala si kwa matendo yenu. Hamjafanya chochote, hamjafanya lolote. Oh, haleluya. Oh, haleluya. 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 Bwana atukuzwe. Mstari wa 9, wala si kwa matendo. Kwa nini? Mtu awaye yote asije akajisifu. Wapendwa, tunapomaliza mwaka leo, hakuna mtu ako na sababu ya kujisifu. Hakuna mtu ako na sababu ya kujipiga kifua. Pongezi kwa nguvu ulizo nazo, pongezi kwa uwezo ulio nayo, pongezi kwa experience ulio nayo, pongezi kwa jinsi ambavyo umekuwa mzuri, pongezi kwa mambo ambayo umeyafanya. Lakini nimekuja kusema ya kwamba sio kwa hayo matendo ambayo umetenda ndiyo maana imekuwa jinsi ambavyo imekuwa, mbali ni matendo ya Mungu. Hauna sababu ya kujisifu, uko na sababu ya kumsifu. Oh, haleluya. Ndio Zerubabeli anaambiwa si kwa uwezo wako na si kwa nguvu zako. Anaambiwa tafadhali tambua Roho wa Mungu kwa maisha yako. Leo nimekuja nikuambia kwamba si utambue kazi ya Roho Mtakatifu kwa maisha yako ili usije ukajisifu. Haleluya. Haleluya. Anasema mstari wa 10, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema. Maana sisi ni kazi ya nani? Kazi na mwenye kazi, nani anachunga mwingine? Kazi na mwenye kazi, nani ako mwangalifu?
Ni kazi.
Mwenye kazi. Na Biblia inasema sisi ni nani? Sasa wewe na mwenye kazi, nani mwangalifu? Nani anajisumbua? Sasa leo nimekuja kukuambia umbali wote umefika ni kwa sababu ya mwenye hiyo kazi ambayo ni wewe. Amesumbuka na kushughulika kwa ajili yako kuwe sawa. Hauna sababu ya kujisifu hata kidogo, bali uko na sababu ya kumwambia Mungu, mimi ni kazi ya mikono yako. Kwa hivyo tumesimama na tuko sawa kwa sababu kuna mtu anashughulika na sisi. Simama tu kwa miguu yako. Nataka uinue mikono yako tuanze kumshukuru Mungu. Mwambie Bwana ni asante kwa maana mimi ni kazi ya mikono yako. Mwambie Bwana ni asante kwa maana si kwa nguvu zangu, si kwa uwezo wangu, mbali ni kwa Roho wako Takatifu aliye ndani ya maisha yangu.